Mtazamaji wa TimesMajira TV, hii ni Zilizo Trend na mimi ni Jacqueline Martin, lakini kuna story ambayo imechukua headline kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni kuhusiana na msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Basi kabla ya yote kujua nini ambacho kimejiri, tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii kwenye YouTube channel yetu, kikubwa ni kusubscribe na kuturn on notification, lakini pia kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la TimesMajira. Kuhusiana na Diamond, tunajua kwamba mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA ilimsitishia utoaji huduma za utangazaji kwa television ya Wasafi TV kwa muda wa miezi 6 kuanzia Januari 6 mwaka huu hadi Juni 2021 kwa makosa kukiuka taratibu za utangazaji. Hii ilitokana na show ya Tumewasha Concert ya Wasafi TV siku ya Januari mosi 2021 majira ya saa 2 hadi saa 5 usiku iliyorusha maudhui ya picha jongefu yaliyomuonyesha msanii wa Bongo Flava Gift Stanford Mwakyusa maarufu kama Gigy Money akicheza katika jukwaa kwa mitindo iliyokuwa ikionyesha utupu wa mwili wake kinyume na kanuni namba 11 ibara ya kwanza B, C na D za kanuni za mawasiliano ya kielektronic na posta, maudhui ya utangazaji na radio na television ya mwaka 2018 inayomtaka mtoa huduma wa maudhui kuhakikisha kuwa hatangazi maudhui yasiyozingatia utu na maadili ya jamii. Lakini pia Wasafi TV ilitakiwa kutoa siku hiyo iliyobaki kuahirisha matangazo yote na kutumia muda wote uliobaki siku hiyo kuomba radhi kwa umma wa Watanzania wake kufuatia ukiukwaji wa kanuni za utangazaji kupitia kipindi cha Tumewasha Live Concert. Na wakikaidi au kukataa hatua hizo, hatua zaidi za kisheria na udhibiti zilitaka kuchukuliwa au zitachukuliwa dhidi ya Wasafi TV kwa kukiuka agizo hilo la TCRA. Na baada ya hivyo tuliona Diamond Platnumz alikaa kwa muda mrefu sana hakuongea chochote kile, wala Gigy Money kwa upande wake pia hakuongea chochote. Lakini tukaona Diamond kuna siku aliposti video akaandika maneno fulani kwa mara ya kwanza tangia kupewa agizo hilo la kufunga kurusha matangazo kwa miezi 9 kwenye TV yake ya Wasafi TV, ambapo ameandika: Mwenyezi Mungu amekupa nafasi hii ili nawe kuwapa wenzio fursa waweze kujikwamua kimaisha. Sio kila utayempa nafasi atakuletea matokeo chanya. Usihuzunike, kubaliana na hilo na uendelee kutoa misaada, kuwapenda na kuwaheshimu wote. Haya ni maneno ambayo aliandika Diamond baada ya kufungiwa kurusha matangazo kwa miezi 6 kwenye TV yake ya Wasafi TV. Lakini watu wakawa wanajiuliza, hii show ya Tumewasha Concert ambayo ilifanyika katika mikoa mbalimbali, je, kwa Dar es Salaam vipi itafanyika? Watu wakawa wanajiuliza sana, wakawa na comment sana kwa kila post ambayo ni post Diamond, wanamuuliza hivi na hivi vipi kuhusiana na show hii ya Tumewasha Concert, kwa sababu watu ambao walikuwa wameipania sana kufika hapa Dar es Salaam. Kwa mara ya kwanza pia Diamond akaposti kwenye Twitter account yake ambapo ameandika January 30, 2021 hashtag Tumewasha na Tigo Dar es Salaam, akaweka pale baadhi ya emoji. Lakini pia kwenye upande wa chini ya comment akaandika kwamba Dar es Salaam, I can't wait to see you. See you this January 30, 2021. Tumewasha na Tigo, Tigo Tanzania, akatag na hashtag nyingine hapo chini. Lakini haya ni maneno ambayo ameandika Diamond katika upande wake wa Twitter, kwenye akaunti yake ya Twitter kuhusiana na show hii ya Tumewasha na Tigo ambayo ni Tumewasha Concert kwa jiji la Dar es Salaam, kwa sababu kuna watu wengi ambao walikuwa wanategemea kuiona show hii kwa Dar es Salaam na walikuwa wanajiuliza kutokana na kufungiwa kwao kwa miezi 6, vipi kuhusiana na tour hii ya Tumewasha, vipi itaendelea au ndo itakuwa imefungiwa pia. Lakini kwa taarifa za chini chini, hii show pia itaendelea kuwa live kwenye upande wao wa YouTube, lakini pia kutokana na kufungiwa kwa Wasafi TV, kwa sababu mwanzo ilikuwa ikirushwa live kwenye TV yao ya Wasafi TV. Na kuna video nyingine pia Diamond aliposti kwenye Instagram yake akaandika kwamba Dar es Salaam 88.9, lakini pia 30 Januari 2021 itabaki ni kumbukumbu ya milele, Tumewasha na Tigo. Hili tamasha la Tumewasha Concert ni tamasha ambalo yeye mwenyewe Diamond anasema kwamba ni litabaki kumbukumbu ya milele. Kwa hiyo ina maana kwamba tamasha litakuwa ni tamasha kubwa sana na ni la kipekee sana ambalo watu wategemee kuona vitu vingi sana. Mbali na hayo, Diamond ameonekana kwamba sio mtu wa kukata tamaa.
au kuonekana kwamba anaweza kwamba kutokana na jambo fulani ambalo amefanyiwa basi yeye atakata tamaa, lakini kutokana na hivi ameonekana kwamba ni mtu ambaye hawezi kukata tamaa au kukatishwa tamaa katika maisha yake. Na yeye mwenyewe alisema kwamba anafanya vitu hivi sio kwa ajili yake tu, ni kwa ajili ya watu wengine kujikwamua katika maisha. Turudi nyuma kidogo. Tamasha la Tumewasha Concert lilisababishwa kufungwa kwa miezi 6 kutokana na Gigy Money kwenda kwenye jukwaa ambapo alivaa nguo ambayo haikuridhisha umma wa watu ambao walikuwepo pale, na tuliona wao wenyewe Wasafi waliomba msamaha kutokana na Gigy Money kufanya kile kitendo, ambapo Baraza la Sanaa la Taifa BASATA lilimfungia msanii Gigy Money kwa kutojihusisha na masuala ya burudani na sanaa kwa muda miezi 6 pamoja na faini ya milioni 1 kwa kosa la kudhalilisha utu wake kuonyesha maungo yake ya mwili, ambapo BASATA walitoa taarifa hiyo kufuatia tukio la msanii huyo kupanda jukwani kwa ajili ya kutumbuiza, kisha akavua gauni lake la dela na kubakia nguo ambayo haikuridhisha watu ambao walikuwepo pale. Lakini pia BASATA wamesema walishamuita msanii huyo kwa ajili ya kumwonya vitendo hivyo vya ukiukwaji wa sheria za maadili na aliahidi kutorudia tena. Pia baraza hilo linawakumbusha wasanii wote hapa nchini kufanya sanaa kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Hayo ni maneno kutoka kwa BASATA ambayo waliyatoa siku hiyo ambapo Wasafi TV walifungiwa kwa miezi 6 kutorusha matangazo na BASATA wao wakamfungia Gigy Money kwa miezi 6 na kutoa faini ya shilingi milioni 1. Kama kawaida, Diamond amesema kwamba Tumewasha Concert itakuwepo jijini Dar es Salaam kama kawaida siku ya tarehe 30 mwezi huu wa kwanza 2021. Kwa hiyo watu wakae tayari, watu waone nini kinachoendelea hapo katika Tumewasha Tour, na vitu vingi sana vitaendelea katika Tumewasha Tour ya Wasafi TV. Basi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin na nikutakia siku njema.